Karibu mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Mtanzania Fikra ya Kinifu, pamoja na gazeti la Uhuru Ukweli Daima, lakini magazeti ya kimichezo na magazeti bingwa, Mwanaspoti pamoja na burudani. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni pazia la funguliwa, viongozi wa upinzani wazungumza jukwaa moja na rais, sherehe za uhuru. Ujumbe wa amani, upendo, demokrasia, mshikamano, maridhiano watawala. Na 5533 ni idadi ya kumradhi, 5533 ni idadi ya wafungwa waliopata msamaha wa Rais John Magufuli, ambayo ni kubwa kuwahi kusamehewa hapa nchini. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mwananchi. Mufuruki alivyogusa maisha ya watu aliliwa, bei ya nyama haishikiki Dar es Salaam, na Kagame ataka viongozi Afrika kufungua mipaka. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi kumeandikwa kocha mpya Simba moto, pressure tupu Kili Stars Challenge na Liverpool roho mkononi UEFA. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ni ukurasa wa mwisho. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni miaka 58 ya uhuru, wapinzani wanasiasa waibua mambo mazito, wataka uhuru wa demokrasia kufufuliwa, katiba mpya, maridhiano na umoja wa kitaifa. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Wengi wamezungumza ikiwemo Mbowe, Sumaye, Lowassa pamoja na Profesa Lipumba. Dawa ya madalali vishoka ya iva, JPM asamehe wafungwa 5,000. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Juisi ya tende yahusishwa unyanyasaji, ukatili wa kijinsia. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Kili Stars Zanzibar zaidi ya vita leo. Yanga yaishtukia Simba kwa Lamine, yapania kumbakisha huku wekundu wa Msimbazi wakielezwa kutaka acheze na Nyoni. Habari hii ni katika ukurasa wa mwisho. Maguire aiona nne bora Man United. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mwanzo. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu ni miaka 58 ya uhuru haijatokea. Magufuli aeleza sababu sherehe za uhuru kufanyika Mwanza. Viongozi wakuu vyama vya upinzani watoa kauli. Lowassa, Sumaye, Pinda wanena utendaji wa rais. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mufti apiga marufuku madufu moto. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani pia. Mafuriko ya ua 43 Burundi, 22 Uganda. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Samuel Eto'o ageukia muziki, Yanga hiyo Kigoma kufuata dawa ya Simba, wachezaji Simba ni full bata. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kuu ni JPM aanika neema miaka 58 ya uhuru. Barabara za lami, shule, vyuo vikuu, idadi ya madaktari, wahandisi. Habari yote inapatikana katika ukurasa wa ndani. Dr. Shein, Mzee Mwinyi, Mkapa wampongeza. Wamo pia wazee Malecela, Sumaye, Lowassa, Pinda, Mbowe na Mbowe wa Chadema. Habari ni katika ukurasa wa ndani. 5533 ni idadi ya wafungwa waliosamehewa na Rais Magufuli. Mwili wa Jaka Mwambi kuagwa kesho. Mufuruki azidi kuliliwa. Wakati mwili wa Kapteni mstaafu Jaka Mwambi ukitarajiwa kuagwa kesho jijini Dar es Salaam kabla ya kwenda kuzikwa mkoani Morogoro Alhamisi. Watanzania wanaendelea kumlilia mfanyabiashara Ali Mufuruki aliyefariki huko nchini Afrika Kusini. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima, habari kuu ni Tanzania yatoa zawadi ya uhuru, Yanga yaanza kusaka dozi ya Simba Sports Club. Timu hiyo imeanza kwa ushindi wa idadi kubwa ya mabao na Kili Stars Zanzibar Heroes kazi ipo leo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ngoma Afrika yasherehekea uhuru Ujerumani na Urusi yafungiwa. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Huu ni ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Bingwa ambapo habari kuu ni Yanga Sports Club yashusha vifaa vinne, watinga mazoezini na kuonyesha mavitus. Yupo Mido fundi wa Rwanda, striker hatari Mgana na Mo aliamsha dude Simba Sports Club. Wachezaji wapania kumfuta machozi ya UD Songo, waapa kuanza na Yanga, kazi kwao mashabiki. Lampard anavyoisikilizia Januari afanye fujo za usajili, habari ni katika ukurasa wa ndani. Na Lamine asema siwezi kuondoka kirahisi, marufuku Simba Queens kujiweka kidume, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Blue January. Frank Lampard anavyoisikilizia Januari afanye fujo za usajili, mabomu ya rindima, Cruzeiro ikishuka daraja, VAR ya wavuruga mastaa wa Man City na aliyembagua Fred akamatwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Bingwa. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mwanaspoti, habari kuu ni kocha mpya Simba Mholanzi Mnigeria wa Penya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Stars dhidi ya Heroes ni kufa au kupona. Mkwasa apewa majembe manne. Na ukiwataka nyota VPL kavunje benki tu. Tarimba kwa Simba, Yanga fresh. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa tumefulia, Guardiola akiri Man City haina tena maajabu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na Madrid yatoa ofa ya Bale, Rodriguez kumnasa Pogba. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwanaspoti. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la burudani, habari kuu ni baada ya kutemewa cheche, Mkude wawa wa mjibu. Siri ya fichuka mishahara ya Lamine Moro Balinya Molinga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kagere Boko waiweka Simba anga nyingine. Wilda asema Joshua ni mwendesha baisikeli ulingoni. Diamond, Alikiba, Harmonize, ujumbe huu unawahusu sana. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa ujiko, Mane avalishwa viatu vya Ronaldo Juve, Urusi yapewa kibano kikali. Habari ni katika ukurasa wa mwisho ambapo anasema nchi ya Urusi imefungiwa miaka 4 kushiriki michezo yoyote mikubwa ya kimataifa na wakala wa kupambana na dawa za kusisimua misuli WADA. Solskjaer nguli aliyesota miaka 5 kuionja dabi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la burudani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio magazeti ya siku ya leo, ambapo nilikuwa na magazeti Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu na gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini katika upande wa kimichezo nilikuwa na magazeti Bingwa, Mwanaspoti pamoja na gazeti la burudani. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa ni mada ya siku ya leo na Jamal Hashim.